Karibu sana katika ndaki hii ya biashara na uchumi ambayo ni ndaki inayojumuisha degree program kuanzia za undergraduate studies na za postgraduate studies ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna zile za masters, lakini kuna zile za PhD. Sasa nianze kusema kidogo kuhusiana na hizi program za undergraduate studies. Da zenyewe tumezigrupu katika maeneo kama matatu. Kuna zile ambazo zinahusiana na uchumi ambapo hapa utakutana na aina tofauti tofauti za program za uchumi, kama programu ambazo zinahusiana na mambo ya uchumi ndani ya statistics, lakini vile vile kuna sociologies, kuna mambo ya policy, kuna mambo ya environment. Lakini kategori ya pili ni accounting and finance. Hapa utakutana na programu ambazo zinaenda katika accounting yenyewe kama ilivyo, lakini vile vile kuna zile ambazo zinahusiana na mambo ya finance kwa maana ya fedha. Lakini kategori ya tatu ni biashara, ambayo kwa ujumla kategori hii inabeba program zaidi ya nane ambazo kuna program inahusiana na mambo ya human resource, lakini ndani inaangalia zaidi biashara, namna gani ambapo human resource inaweza ikatumika katika biashara na kuleta ufanisi zaidi. Lakini pia kuna programu ambayo inahusiana na mifumo, information and communication technology, ndani yake kuangalia namna gani mifumo hii inaweza ikasaidia mtu wa business kuweza kuongeza performance. Lakini vile vile kuna international business, kumwezesha mtu kuweza kushiriki katika mambo ya exportation, importation, designing ya hizi kampuni ambazo zitashiriki katika kulink nchi pamoja na nchi nyingine. Lakini pia kuna programu hapa hapa ambazo zinahusiana na mambo ya manunuzi, ugavi, kwa maana ya kwamba tunaangalia procurement and logistic management kwa ujumla, namna gani ambapo inaweza ikasaidia kwenye manunuzi. Lakini vile vile kuna program za tourism and hospitality management ambayo inaangalia mambo ya utalii kwa upana wake. Lakini kuna business administration kwa maana ya ujumla tu BBA, Bachelor of Business Administration. Lakini pia tuna za entrepreneurship, tuna za marketing. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba programu hizi katika college ya biashara na uchumi kwa ujumla ni programu ambazo zimegusa mahitaji yote. Kwa nini ni unique ukilinganisha na programu nyingine? Setting ya University ya Dodoma inamfanya mwanafunzi atoke na ile package ya skills tofauti. Mfumo wetu sisi wa kuwa na college tofauti na kila college ni center of excellence inamfanya mwanafunzi kuweza kupata ile package iliyokamilika ambayo inamfanya awe mtu tofauti kabisa anapomaliza elimu yake katika taasisi hii ya UDOM. Kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dodoma kina ndaki ambayo ni mahsusi kabisa kwa ajili ya mambo haya ya information technology. Maana yake ni nini? Wataalamu wanaofundisha kule wanafundisha pia na maeneo tofauti tofauti, wenyewe ndio wataalamu. Kwa hiyo wanapokuja katika college ya business, tunaposema sasa tunamwandaa mwanafunzi kwenye eneo la information technology ambayo ina relate na business, huyu anapata package pamoja na facility zote ambazo ziko kwenye college ambayo imespecialize kwenye hilo eneo. Lakini pili, vile vile ukiongelea mambo ya ujasiriamali ambayo ndio lengo kubwa kwa sasa, ili kumkuza mtu yoyote anapotoka at least awe mjasiriamali, aweze kufungua biashara yake mwenyewe na kujitegemea. Hapa kuna Tamia Entrepreneurship Hub. Hii ni hub ambayo imeanzishwa mahususi ili kuweza kufanya mentorship ya wanafunzi, kuyakuza mawazo ya wanafunzi kutokea kwenye idea mpaka kwenye product ya mwisho. Kwa hiyo mwanafunzi anapomaliza Chuo Kikuu Dodoma, tunaamini anakuwa ni mwanafunzi ambaye ana uwezo wa kuanzisha biashara yake au kuendeleza lile wazo au kuendeleza ile product ambayo aliyokuwa nayo aliyotoka nayo katika Chuo Kikuu Dodoma. Lakini pia tuna Innovation and Entrepreneurship Center ambayo yenyewe inafanya acceleration. Yale mawazo ambayo yameshafika katika mwisho na yamekuwa product yanatakiwa yatengenezewe mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mwanafunzi aweze kutoka sasa akiwa at least ana startup ambayo imekamilika ambayo inaweza ikamfanya akaifanyia commercialization. Sasa kwa wanafunzi ambao wako katika mchakato wa kuchagua vyuo, Chuo Kikuu Dodoma kina package iliyokamilika kuanzia walimu, kuanzia facility tulizonazo ambazo tunaamini zinaweza zikamtransform mwanafunzi akawa design anayoitaka yeye mwenyewe. Remember, siku zote Designer mzuri kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini taasisi itahakikisha kwamba ile design yako uliotamani iwe basi inakuwa. Usisahau, siku zote ngekewa ni pale ambapo maandalizi yanapokutana na fursa. Fursa zipo nyingi, lakini je, umeandaliwa kwa kiasi gani? Kwa sisi tunakugarantii, tutakuandaa. Utakapokutana na fursa, basi hiyo ndio itakuwa bahati. Bahati haiji kwa kuiokota, ni katika maandalizi. Chagua Chuo Kikuu Dodoma ili utimize malengo yako.